Hiyo fanya tena. Nani Ufunuo anasemaje? Mtakatifu azidi kuwa na wewe unayeua endelea kuua tu, lakini kuna saa ya malipo, kuna saa ya kulipwa, kuna saa Mungu atalipa haya yanayofanyika, kuna saa Mungu atalipa. Sikiliza, hakuna kitu cha hatari kama kumwaga damu ya mtu duniani. Ni kitu hatari sana. Kwenye jamii imekuwa kawaida. Juzi nilikuwa naangalia kuna mtu mwingine amemchinja mtoto wake kikatili tu, tena kakiume, baba mtoto wake. Kaulizwa kwa nini? Pesa. Tanzania tumevaliwa na roho ambayo sio ya kawaida. Mungu atuondolee hii roho. Mungu atuondolee majira haya na nyakati hizi ngumu tunazopitia sasa. Ile neema yake ya ukombozi ipite tena kwetu katika nchi hii. Mungu atusaidie kubadilika. Kama ni kutuponya atuponye. Tunaenda mahali ambako sio pa kawaida. Mahali ambapo sio pa kawaida kabisa. Hofu imeondoka kabisa. Upendo umeondoka kabisa. Amani imetoweka. Katika ibada hii Mungu atupe neema ya kurudi kwake. Wewe uliyeko hapa, kaa karibu na Mungu wako. Vitu vya ajabu sana. Na tuko kwenye ibada hii, Mtume Paulo anatukumbusha tu kwamba tuko kwenye mwili na tuko kwenye dunia ambayo inapita. Wapendwa, tunapita duniani. Kama tunapita, tuache roho mbaya, tuache mambo mabaya tunayofanyiana majira haya, mambo ya ukatili, mambo ambayo ndani yake yamejaa hila ambazo si za kawaida. Mtume Paulo anasema na sisi, anazungumza na sisi tulio hai. Sasa hivi James hasikii wala haelewi, lakini anayeelewa ni mimi na wewe tulioko mahali hapa. Kwa hiyo tunapaswa kuacha roho mbaya na hila tulizo nazo.
James alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha ama Institute of Finance Management almaarufu IFM, ikiwa ni hatua yake muhimu katika kujiandaa na maisha yake ya baadaye yaliyojaa ndoto na maoni ya kulijenga na kulitumikia taifa akiwa kama kijana. Aidha, katika kipindi cha uhai wake marehemu James Rogers Temba alikuwa ni kijana mcheshi kama nilivyotangulia kusema utangulizi wa awali wanaomfahamu, lakini pia alikuwa ni msikivu na mwenye moyo wa kujitolea. Na katika kuthibitisha hili katika maisha yake, James Temba alikuwa akihudumu kwa bidii katika matukio mbalimbali ambayo mengine alishatajwa hapo awali, lakini kwa kurudia, ikiwemo kushiriki na vijana wenzake wa kanisa la Kilutheri la Tanzania katika usharika waliopo wa Tabata. Kifo. Ndugu yetu mpendwa James Rogers Temba akiwa bado kijana mbichi, mdogo na mwenye nguvu kazi ya taifa, mwenye maono makubwa na ndoto nyingi, mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2026, safari ya maisha yake ilikatishwa ghafla kama mshumaa uliozimwa kwa kuuawa kikatili na watu wasio wema. Lakini hakuna lugha nzuri inayoweza kuelezea namna familia inavyojisikia. Lakini ndugu zangu, haya ni maumivu makali sana yasiyoweza kuelezeka, yaliyotuachia kidonda kikubwa sana katika familia, lakini katika jamii nzima ya Watanzania. Kidonda hicho ambacho kutibika kwake tunaomba mtuombee kwa Mwenyezi Mungu atupe hekima, busara, uvumilivu na ustahimilivu.
Justin Masanja. Class representative kwenye darasa lake. James Rogers Temba alikuwa ni mwanafunzi wa darasa langu. Mimi nilikuwa kiongozi wake, kwa hiyo nilikuwa namfahamu kwa mazingira ya chuo, akija vile ana text niwekee seat na kuja darasani hivyo, yani mazingira tu ya chuo vile. Na mara mwisho niliwasiliana naye Friday. Friday ilikuwa ni kipindi, kwa kuna kipindi hakuweza kuingia, alinipigia simu but nilimcheki tu usiku hivyo. Hiyo Ijumaa ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuongea naye. Mambo mengine James alikuwa tu ni mtu poa, alikuwa hana shida na mtu yoyote pale chuoni. Mambo tukawa tunawasiliana tu tukiwa chuo bye.
Naitwa Martin Lodrick Shaw. Sana akawa rafiki yetu kwa sababu rafiki yangu kiongozi akawa rafiki yetu pia. Sometime akichelewa anatuambia tumwekee siti, na sisi sometime tukichelewa tunamwambia tuwekee siti.
Ndio urafiki wetu ulipoanzia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.